Hizo zenu hekaheka mimi.
Hivi sasa ni saa 10 jioni. Nunua vifurushi vya Yas na fanya miamala ya Mixx by Yas na ushinde hadi milioni 50 au gari mpya. Yas ni wakati wetu.
Hii ni taarifa ya habari kutoka CGFM. Msomaji Evelyn Paul. Kwanza muhtasari wake. Baadhi ya shule za msingi katika kata ya NDONO wilaya ya UYUI mkoani TABORA zilizopewa mashine ya kudurufu zimeondokana na adha ya kuchapisha mitihani nje ya shule, hatua iliyochangia kupanda kwa ufaulu wa wanafunzi. Wananchi wa mtaa wa Kizigo kata ya Ng'ambo manispaa ya TABORA wamelalamikia upungufu wa huduma za kijamii za kutosha kutokana na ukubwa wa mtaa huo. Na katika habari za kimataifa, watu 54 wamekufa baada ya basi kuanguka kutoka kwenye daraja nje kidogo ya jiji la Guatemala. Habari kamili. Baadhi ya walimu wa shule za msingi katika kata ya NDONO wilaya ya UYUI mkoani TABORA zilizopewa mashine za kudurufu wamesema wameondokana na adha ya kuchapisha mitihani nje ya shule, hatua ambayo imechangia kupanda kwa ufaulu wa wanafunzi. Taarifa kamili na Fotina Mbawala.
Wakizungumza na CGFM kwa simu, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ITINKA EVARIST Sanga na DEVOTHA PERES wa shule ya msingi NKULUSI wamesema kwa sasa wanatoa majaribio mara kwa mara kwa wanafunzi wao kutokana na kupata vifaa ikiwemo mashine hiyo, tofauti na awali walipokuwa wanaandika ubaoni kutokana na kushindwa kumudu gharama za steshenari.
Tunapotaka kutoa kopi za mitihani hatutumii gharama, tunafanya mitihani ya mara kwa mara, na hali hiyo imepelekea shule ya msingi ITINKA kuwa ya tatu kiwilaya kwa shule za serikali mitihani ya darasa la saba 2024. TV tunazitumia kufundishia madarasani, tunawekea na zile katuni za akili akili, watoto wanafurahi, wanaelewa.
Huko nyuma hali ilikuwa ni ngumu sana, mwalimu alikuwa analazimika kuandika ubaoni, wafanye mtihani ya maswali ya 40, wakati mwingine ilikuwa inashindikana kufanya majaribio na mitihani kwa sababu ya hilo.
Kwa upande wake, mwalimu wa taaluma shule ya msingi NKULUSI Atana Samson amesema tangu kupata msaada wa vifaa vinavyowawezesha kuandaa na kudurufu mitihani kutoka kwa wadau mbalimbali imewawezesha kupandisha ufaulu wa wanafunzi kwa asilimia 90 mwaka 2024 kutoka asilimia 62 mwaka 2023.
Printa imetusaidia sana kwenye kuchapa mitihani kwa ajili ya majaribio na mitihani ya wanafunzi, lakini kompyuta imetusaidia sana kwenye kufanya kazi zile za soft copy. Tunatoa kopi pale. Kupitia vifaa hivi tumeweza kufanya majaribio mengi, mitihani mingi, na hatimaye tumeweza kupandisha ufaulu wa wanafunzi wetu kwa asilimia 90 kwa mwaka huu, wakati mwaka jana ilikuwa asilimia 62, mwaka juzi ilikuwa ni asilimia 61. Sasa ukiangalia unaweza ukaona kwamba hivi vifaa vimetusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Akizungumzia msaada uliotolewa kwa shule hizo, akiwa ni mmoja wa wadau ambaye ametoa television na printa 7 kwa shule zote zilizopo kata ya NDONO, Diwani Mrisho Ali amesema shule moja ilimuomba kusaidia vifaa ndipo akaamua kutoa katika shule zote.
Wao waliponiambia nikaamini kwamba hicho kitu kinaweza kikatusaidia sana kwenye kuboresha elimu. Nilijitoa kununua hizo printer, niliamini kabisa kwamba hivi vifaa vinaweza vikatusaidia sana kwenye kupandisha ufaulu wa. Mimi niliamini kwamba tukiisimamia elimu vizuri, ni bado tunaweza tukawa na vijana ambao baadaye watakuwa na uelewa mzuri, ambao wanaweza wakajiajiri popote bila kuwa na shida yoyote. Ndio maana kwa kweli ilinisukuma sana kwenda kuona hivi vifaa ni vyema nikavinunua na viwafikie walimu wangu.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa kata ya NDONO, Selevat Herman na Mariam Abdalla wamewashukuru wadau wa maendeleo wanaojitolea vifaa vya kufundishia na kuahidi kuendelea kushirikiana na walimu katika upatikanaji wa karatasi na wino ili kuendelea kupanda kitaaluma.
Chanzo cha migogoro ya maisha ni elimu. Elimu kama haipo, maendeleo hayapo. Hata wakulima bora huwezi kuwapata kama hawana elimu. Wazazi wote tunachangia, lakini sasa kutokana na ugumu wa maisha.
Tunaendelea kuhamasishana walimu wetu wasio wanapata shida kwa ajili Ya kutoa mitihani na kazi nyingine za shuleni. Mwaka huu tumeshuhudia karatasi zilizotolewa mitihani, watoto wetu wanatuletea. Zamani tulikuwa hata hatupati matokeo ya watoto vizuri, lakini madaftari yalikuwa yanaisha kwa kuchanwa ovyo.
Kwa mujibu wa diwani wa kata ya Ndono, jumla ya printa 7 zenye thamani ya shilingi milioni 3,700,000 alizitoa yeye mwaka 2023 na televisheni 7 za nchi 32 zenye thamani ya shilingi milioni 2,200,000 amezikabidhi mwanzoni mwa mwezi huu katika shule 6 za msingi na moja ya sekondari zilizopo kwenye kata hiyo. Fortina Mbawala, CGFM.